Nyo.
Nyoa chini juu suka. Mbwa we. Hello mlembo.
Hello.
Mambo.
Poa, za kwako?
Najua utashangaa, mimi ndo yule kaka ambaye nimekuomba namba hapo Facebook, naitwa Njawile.
Ah, nishakukumbuka, niambie.
Vipi, pande zipi hizo mtoto mzuri?
Ah, niko Dodoma.
Dodoma? Bungeni au?
Ah, niko mwanafunzi wa chuo.
Ah, ni vizuri. Sasa mimi labda nisiende mbali sana. Kiukweli, yani baada ya kuona tu picha zako Facebook nikafikia hatua nikakutumia message na nini, umetokea kunivutia sana, kwa sababu nikikuangalia na kuona kabisa ni yule mtoto ambaye ameumbwa Jumatatu asubuhi saa 3, jua la vitamini D, akili ya muumbaji imetulia, ukatengenezwa. Yani hata nikiangalia hizi video zako ukiwa unatembea, kama unaogopa halizi kutoboa, mtoto fulani hivi mlaini, nimetokea kukupenda.
Ah, asante. Eh, mniambie una kazi gani?
Mimi ni headmaster wa Kigurunyembe Mbeya mjini pale, huku maeneo ya magereza kama unarudi prison.
Wow, headmaster.
Mm.
Ni sahihi sana kunipenda. Na mimi nafurahi sana kuongea na wewe mpenzi wangu. Mwah.
Eh, jamani. Na mabusu tena. Ila taarifa fupi, kama umenipenda bora nikwambie tu ukweli. Kile kipindi cha Anko Magu mimi katika wale ambao walitumbuliwa. Kwa hiyo nikawa sina kazi, nipo tu mtaani.
Embu kaka, sikiliza. Mimi huku niliko na mpenzi wangu na tunapendana sana.
Eh?
Ukome.
Sikiliza kwanza, yani sikukaa sana. Mwaka huo huo nilifanya tena mpango mingi hadi nikahakikisha narudishwa kazini. Kwa hiyo nilirudi kazini.
Ah, mimi nilikuwa nakutania tu huyo mpenzi mwenyewe nilokuambia nishaachana naye kitambo, maana alikuwa ni mshenzi mshenzi tu, mjinga mjinga. Mimi nakupenda wewe.
Lakini hata hivyo sikulanda mno, nikajikuta nimeangukia pua, nikarudi tena mtaani, nikawa na maisha yangu ya kudangadanga, ya kuhangaika hangaika.
Wewe, hem, ngoja nikwambie, naomba unisikilize. Mimi huku nilipo nimeolewa na nina watoto wawili na mme wangu, umenielewa?
Eh? Nisikilize basi, mimi sikuchoka kabisa. Zikatokea nafasi za jeshini, nika apply nikapata jeshi, yani nikawa naendelea kupiga mshahara wangu kila mwisho wa mwezi vizuri tu.
Yaani mimi nalopoka si nipoje? Aya, ngoja nikwambie tu ukweli wangu. Ni kweli nilikuwa na mume, lakini mwaka jana ilitokea ajali mbaya sana, na humo ndani alikuwepo mume wangu na watoto wangu wote, kwao walifariki, lakini sasa hivi nipo single.
Oh. Nilichaguliwa jeshini huko huko, nikaenda vitani, nikapigwa bomu, nikafa. Hapa unaongea na mzimu.
Ha. Nyo.
Nyoa chini juu suka, mbwa we.